Mwamba alitamani sana kupata true love kwenye kipindi cha maisha yake, lakini kwa kipindi chote ambacho alikaa duniani kwenye uhai wake, Mwamba hakuwahi kupata true love. Mwamba mpaka akafa. Alivyokufa, nafsi yake haikukubali kufa bado haijapata true love. Ikarudi tena kwenye maisha kama mzimu kuja kutafuta true love. Unajua ilivyorudi kama mzimu nini kilitokea? Mzigo huu hapa unaanza. Twende nao mwanzo mpaka itakapofika mwisho, alafu ndo utajua nini kilitokea. Sasa huu mzigo wetu unaanza kunako kijiji kimoja hivi. Sasa kwenye hiki kijiji kuna mwamba mmoja hivi ambaye yeye mwamba alikuwa amempenda binti mmoja hivi kutoka kwenye familia moja hivi ya kimaskini. Historia ya hii familia ni kwamba babake na huyu binti alifariki, so ikabidi mama abaki anapambana kumlea huyu binti. Maisha yalikuwa ni magumu ukata, lakini mwamba kwa kuwa alimpenda yule binti ikabidi aingilie kati kumsupport yule binti ile pia kuisaidia ile familia. Mwamba si kwamba ana hela nyingi, maisha ni ya kuungaunga, lakini ukimpenda mtu naamini kila unachotafuta huenda kikawa ni cha kwake yeye na ana haki ya kukitumia. Mchizi akaenda nyumbani kwao na binti, nyumba ilikuwa hawajaezeka bati, kaezeka bati. Binti alikuwa ameishia form 6 hajaenda chuo, mwamba kalipia. Yaani mambo yalikuwa ni mengi mengi, ili mradi huyu mwanamke apate mahitaji yake muhimu ambayo alistahili kuyapata kwa wazazi wake, ila wazazi wake hawana uwezo. Mwamba akajifanya kama mzazi. Wakati mwingine kwenye mahusiano usifanye vitu kama mzazi, hebu ibaki kuwa nafasi yako wewe ni mpenzi tu. Lakini mwamba alienda mbali zaidi, akafanya vitu mpaka kiasi kwamba akahisi kama anamiliki huyo binti. Siku moja huu binti akiwa anazunguka na shoga yake, walikutana na kaka mmoja hivi ambaye ametokea kijiji cha jirani, amekuja hapa. Ni mwalimu ambaye amekuja kwa ajili ya kuja kufundisha hili eneo. Sasa bidada alivyokutana na huyu mwamba, ikabidi mwamba afahamiane na bidada. Baada ya kufahamiana, mwamba alikuwa anaulizia uelekeo wake. Bidada kwa kuwa ni mwenyeji akaomba amsindikize, ila ukweli ni kwamba bidada alivyomuona huyu mwamba ni kama alivutiwa naye umalaya. Binti ni kama alipata tamaa kweli ya mwamba na akamsindikiza mpaka mwamba anakoelekea. Akamuuliza maswali mawili matatu kama mwamba amekuja kuweka kambi huko. Mwamba akamjibu amekuja kuweka kambi japo ametokea kijiji cha jirani. Binti akafurahi kweli na akamwambia tutakuwa tunaonana. Tayari binti ameshamzimikia sana mshikaji. Binti amemzimikia mshikaji kwenye moment ambayo huyu mshikaji ni mgeni tu amekuja hapa kijijini, lakini huyu binti tayari ana mwamba ambaye ndo mchumba na amekuwa akimsaidia mpaka kufikia pale alipofikia, na ni mchumba ambaye sio anamsaidia binti tu, anaisaidia mpaka familia. Mambo ya kujitolea, mnajichukulia maamuzi wanangu, unafanya vitu kama umetumwa vile. Mchizi akiwa yuko bize anasapoti, amekuja kwa mama mkwe, mchumba akaja. Mchizi akamuuliza umetokea wapi, vipi, nini kinachoendelea? Bwana we, maswali ni mengi kweli. Jamaa akikutana na huyu binti anamuuliza maswali mengi kweli, lakini binti kuna namna kama sasa hivi hata anavyomjibu mwamba hamjibu vizuri kama zamani, maana tayari ameshakutana na yule mwamba alafu kama amemzimikia. Usiku binti halali, anaanza kufurahi, anakumbuka alivyokutana na mwamba, ndo kwanza siku ya kwanza ameanza kumzimikia. Kumekucha asubuhi, binti kavaa kinguo kifupi, kaja maeneo aliyomsindikiza mwamba kuja kumvizia aonane naye. Mwamba anashangaa, mbona uko hapa vipi? Binti anasema nimekuja tu kukutembelea ili nikuone. Mchizi anasema ili unione kuna nini? Hamna, nimekuja tu kuambia sijui unapika au mimi mamangu ana mgahawa, huwa anauza chakula, sasa tukaenda pale uende ukale kwenye mgahawa mamangu. Kamkokota mwamba, kaenda naye mpaka kwenye mgahawa bi mkubwa wake. Wakati yupo kwenye mgahawa bi mkubwa wake, yule mchumba wake akaja, yule mwanetu wa kujiamulia mambo, yule wa kusaidia watu. Alivyofika hapa anashangaa, mbona kama mpenzi wake amekaa na mtu, huyu ni nani? Binti anaanza kutoa maelezo, huyu ni mwalimu amekuja anafundisha kwenye ile shule pale. Kwa hiyo sawa, kwa kama ni mwalimu, mwalimu karibu sana, vipi? Sasa mwamba anashangaa, ndio ni mwalimu amekuja, lakini huu karibu sasa anakaa karibu na wewe na kuwa vipi? Mwamba akamwambia mwalimu, nitakulipia hiki chakula pia, maana wewe ni mgeni. Hivi ndivyo tunavyowakarimu wageni. Mwanamke anasema usijali, mimi nimempa ofa tu. Umempa ofa wewe kama nani? Hii biashara ni ya kwako. Mchizi akamtambulisha mwamba kabisa, unamwona huyu mwanamke? Huyu mwanamke ni mchumba wangu mimi, natarajia kumuoa siku za usoni. Jamaa nao liko pembeni kainuka, yeye huyu ni shemeji yetu. Kijiji kinajua kwa sababu mwamba ameshajitoa kwenye hii familia na alikuwa anategemea malipo yake ni kumuoa huyu binti. Kumbe asijue kujitoa kwenye familia, malipo kuoa ni makubaliano. Unaweza ukajitoa alafu moyo ukamchagua mtu mwingine, katikati hapo pakaja kuwa na mambo mengi, na ndivyo ilivyokuwa. Mwamba anashangaa, mchizi anamaliza kula anaondoka, mpenzi wake anainuka anamsindikiza.
Wao wako nyuma kwa nyuma wanaangalia hawaelewi. Jamaa anasema hebu ngoja kwanza. Ina maana huyu jamaa amekuja hapa kijijini kuninyang'anya mwanamke wangu au nini? Mbona sielewi nini kinachoendelea? Wana wanaambiana hebu ngoja. Tusiende spidi. Kama amekuja kukunyang'anya mwanamke wako ni lazima tutajua tu. Lakini kama hicho ndo kilichomleta ni lazima atakimbia, kwa sababu hiki kijiji ni cha kwetu sisi. Kila kitu sisi tunajua. Hakuna mtu atakayetuambia kitu chochote hiki kijiji tusielewane. Sawa? Kumekucha asubuhi. Binti kafungasha chakula tena kampelekea mchizi. Mchizi anasema mbona unafanya hivyo? Hamna, usifanye hivyo. Kwa nini unafanya hivyo? Binti anambia hamna, usijali. Kwani huna sahani ndani? Anaingia ndani kuleta sahani, mwamba wa kujiamulia vitu. Mchizi alivyokutana naye akaanza kumwambia, unatoka wapi? Ah, nimetoka kwa yule mwalimu. Kwa sasa hivi unampelekea chakula nyumbani, si ndio? Hivi kwa nini usijiheshimu kuwa wewe ni mwanamke wangu ukaacha kwenda kwenye mageto ya wanaume? Kwa unataka mimi nikuelewe vipi? Unachukua vyakula unapeleka kwenye mageto ya wanaume. Kama anataka kula si angeenda kula pale kwa mama yako. Alafu kuanzia lini huu utaratibu wa kupeleka vyakula kwenye mageto ya wanaume? Hey, mbona nifanye hivyo? Usinibane bwana. Mbona niendesha? Kwa nini lakini unanibana? Kwa nini unanimiliki? Mimi umenizaa. Yaani kitu kidogo unanibana, lazima nikubane. Twende mpaka nyumbani. Mchizi kamsindikiza mpaka nyumbani. Na alipofika kwa mama yake akamwambia, mama, huyu hapa mwanao nimemleta. Unajua mwanao anaanza mazoea ya ajabu. Ongea na mwanao vizuri. Ongea naye vizuri kwa sababu mimi nimemtoa kwa yule mwanaume ambaye jana alikuwa anamnunulia chakula kule. Anampelekea chakula mpaka ndani. Huo mazoea gani ya kwanza kwenda kwenye mageto ya wanaume? Eti anapeleka chakula. Mama akamwambia, baba mkwe, nisamehe mimi babangu. Nitazungumza naye. Mwamba akateleza, mama akambana binti yake. Ni nini kwani? Nini kinaendelea mtoto? Mbona unataka kunipa kelele? Hivi kweli? Kwa huyo mwanaume ndo sasa hivi unataka uanze kubadilisha mawazo, si ndio? Hivi unasahau huyu mwanaume ameshafanya vitu vingapi kwako? Ameshatufanyia vitu vingapi hii familia? Sasa hivi tena unataka wewe, sitaki kabisa, sitaki kabisa hayo mazoea yako na huyo mwalimu yasije akapelekea kuharibu uhusiano wenu wewe na huyu mkwe wangu. Huyu mkwe wangu ana msaada. Huyu mkwe wangu ameshafanya vitu vingi. Sio mpita njia alokuja siku mbili tu aje haribu kila kitu ambacho huyu amekifanya kwa muda mrefu. Sijui tumeelewana. Binti akamwambia, mama bwana, mnaniingilia. Na kuingilia, sema tu na kuingilia. Binti amekaa na shoga yake, maelezo anayompa ni anamzimia ticha. Hamfikirii tena yule mwamba ambaye alikuwa akimpambania. Hamfikirii mwamba ambaye alikuwa akimlipia ada chuo. Hamfikirii tena mwamba ambaye alikuwa akisaidia familia yake, ana play part kama baba. Sasa hivi anamfikiria mwanaume mpya alompata hapa kijijini, ndo akili na mawazo yote yako upande wake, yani hataki kuambiwa, hataki kusikia chochote kuhusu huyo bwana we. Wakati akiwa anamwambia huyo shoga kila kitu, shoga yake alivyotoka akaenda kwa yule mchumba wake wa kujiamulia vitu, akamwambia, baba, ulijiamulia mambo wewe, sasa ngoja nikwambie unachopaswa kukijua. Yule mwenzako ndo kwanza ameshampenda yule mwalimu. Moyo wake, mapenzi yake, akili yake ipo kwa yule mwalimu. Hebu ngoja nikuulize swali. Wewe ushawahi hata kumpelekea moto yule BFF wangu? Binti anasema, mwamba anasema hata kumpiga busu sijawahi. Kila nikitaka ananiambia oh, mpaka amalize chuo, mpaka afanye hivyo. Anambia sasa sikia, yeye pale alipo, yeye kaenda kapigwa busu na anasema imemnogea, muda wote anaikumbuka, alitamani iendelee. Jamani anasema iendelee, kwa alitamani apelekewe moto, anambia mimi sijui, ila ndo hivyo. Kwa hiyo ujue kabisa yule mwanaume atakunyang'anya mwanamke wako. Binti muda wote anakuja kwa mwamba, mwamba anakuja kumtizama binti, anamkuta kweli kwa mwamba. Binti anamwambia mwalimu ananifundisha, anakufundisha nini? Si ndio? Hayo ndo niliyoyasikia, ndo nilichokuja kukifuata hapa. Aya, amka tuondoke nyumbani. Amka tuondoke nyumbani. Mwamba alileta noma kweli, wakakamatana hapa mikono. Mchizi akataka kuleta noma huyu mwalimu, akamwambia wewe pumbavu, wewe unajua ukuta wanawake sisi tumewatengeneza hapa, wewe unataka umchukue. Wakaanza kupelekana nyumbani, tuondoke nyumbani, twende nyumbani. Huyu mwanetu hii namna anaompeleka huyu mwanamke kuna sehemu tu lazima atamshinda. Mwanamke anasema kwa nini unanifanyia hivyo? Usinipangie, unanipangia maisha. Umenioa, mimi sio mke wako. Huwezi kunifanyia vitu kama hivi. Mimi sio mdogo wako wala sio mke wako. Huwezi kunichagulia. Akamwambia sawa, siwezi kukuchagulia ila ndo nyumbani tunaondoka. Mwamba alitumia ubabe, kampeleka mwanamke mkuku mkuku, kampeleka mpaka kwa mama yake. Na akaenda tena akamlalamikia leo mama yake kwa mara ya pili. Nishakwambia kuhusu binti yako. Oh, binti yangu aliniambia anaenda kwa yule mwanaume kumfundisha. Akamwambia oh, kumfundisha anamshikisha meza hivi. Mwamba anamuonesha mama mkwe kuwa mwanae alikuwa anapinduliwa huko, unasema anamfundisha, si ndivyo? Hivyo ndivyo unavyotaka na wewe uungane na mama mwanao mnidanganye. Sema mwanangu, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo babangu. Huyu binti mimi nitaongea. Ni vyema uongee naye. Mchizi akamtafuta mshikaji wake akamwambia penzi lake anadhulumiwa.
Alikowekeza pesa zake, mali zake na nguvu zake, usingizi wake tayari unaanza kupokonywa. Analala mtu mwingine, yeye anakesha macho. Inakuwa vipi? Wanafanya kitu gani? Mama anajaribu kuongea na binti, binti anakuwa mkali na hataki kuchaguliwa kabisa, na anasema mimi sikumuomba, kwani huyu mtu mimi nienda kumtafuta nikamwambia aje kutoa misaada aliyokuwa anaitoa, au kuna sehemu yote tuliandikishiana kuwa atoe hiyo misaada afu ndo awe na mimi? Si ni yeye mwenyewe. Mapenzi sasa hivi yamegeuka, hayapo kwake, nampenda mtu mwingine. Labda nikwambie mama, mimi simpendi, simtaki, siwezi kuwa naye. Wana wakalanjama kama vipi, huu ticha ikiwezekana achezee kichapo tu, wampige wamtishe ili akae mbali na mademu za watu. Ila wasijue kumbe ticha mwenyewe yuko vizuri, anagonga mikono. Wamemuingia vibaya mwamba, amemkanda mikono huyo mtu, ticha kaondoka. Jamaa anakuja kwa mwanaye huku analia, anasema oya, yule jamaa tulivyokubaliana niende nikamvamia nimpige. Oya jamaa limenipiga ngumi hapa, nasikia nimeparalyze. Limenipiga ngumi mpaka nasikia jicho kama limetoboka, yani huko tushaumizana. Binti alivyosikia mchumba wake ameumizwa, bahasha yake anayemtaka yeye, akamwambia umemuumiza, yuko ana hali gani? Binti akakimbia kwenda huko huko, kamwacha mwanaume wake ambaye familia ilikuwa imemchagulia, si ndo mtoa msaada kwenye familia. Mwamba anaona wewe umechanganyikiwa, unakujaje kusema habari kama hizo eti sijui umemuumiza? Sio hadi mwanamke wangu ameondoka, sasa mimi niseme ukweli, jamani, limenipiga ngumi kweli, limeniumiza. Binti kaja hadi hapa anamkumbatia mwamba, vipi bibi, hajakuumiza? Haujaumia popote? Wakaingia mpaka chumbani. Yaani ukileta mapepo ukamuumiza mtu, ndo kwanza mpenzi wako anaenda kumpa penzi ili ampoze. Bora hata usimuumize, maana hataenda kumpa penzi. Binti kaenda kuuponza huko, anamuomba pole mwamba kwa sababu hao wanaojiita wapenzi wake, sijui wanaume wake, wamekuja kumletea fujo, wamempiga. Mchizi roho inamuuma kinoma. Wakimgusa mwamba ni mtemi, mwamba anapiga. Hakuna kitu kibaya kama pale unapohisi unakanyagiwa alafu anayekukanyagia ukienda wewe mwenyewe anakukanyaga. Mwamba sasa anaanza kuwa muoga. Afanyeje sasa? Wanafanya kitu gani? Binti leo unaambiwa ameenda, amepelekewa moto, amelala huko huko, hajarudi. Amerudi muda huu ni usiku kweli. Mama anamfokea, usiku wa manane ndo unarudi, ulikuwa wapi? Binti anasema mimi nilikuwa huko, si nilikuwa namsaidia majukumu. Unamsaidia majukumu gani mtoto wa kike unaenda kwenye chumba cha mwanaume hadi usiku huu? Mama mwenyewe kuna namna ameshashindwa jinsi ya kuongea na huyu mwanaye, maana mtoto anamsumbua kweli. Mtoto ameshampenda yule mtu na mama ameshakula vitu vya watu kweli. Yani hii familia ishakula sana vitu vya mwamba, wakiamini watamlipa kwa kumpa binti wa aoe. Binti amefika ukubwani, binti anaanza kula kona, hataki kabisa. Mtu anayemtaka anamtaka yule ticha mpya aliyokuja hapa kijijini. Mwamba anapambana, familia uwezo wa kurudisha vitu ambavyo wao wamevila vya mwamba ni ngumu, bado wanajitafuta. Oya, BFF kaja kumsikilizisha voice note mwamba za mwanamke wake alivyokuwa anaongea, anasema alivyozagamuliwa jana, yani moto uliwaka, mwamba kapeleka kinoma, yani mwamba vikamuuma kweli. Hajaita kumpiga busu ule binti, alafu kuna mtu kaja hapa katikati ambaye hajatumia hata mia kwa ule binti, familia yake haijala hata mia, tayari kaishaanza kupeleka moto. Ikabidi aweke sawa vijana, vijana waingie barabarani, ikiwezekana yule ticha atekwe. Akishatekwa watu wamchukue, wamfungie, wamfanye vyovyote wanavyotaka ili wamalizane naye. Mwamba amekuja kwa bi mkubwa, sijui anatafutwa hapa kijijini. Bi mkubwa akamtimua na akamwambia hamna chakula hapa, kaa mbali na mwanangu. Unakuja kujitunisha tunisha hapa, unanikanyagia mwanangu, alafu unaniharibia kila kitu. Unajua kama huyu binti alikuwa na mtu tayari, kulikuwa kuna mipango na ndoto nyingi ambazo tulikuwa tumeziweka hapa, kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu kiasi hiki? Binti akajua mama akamfokea mpenzi wake, akamtimua. Binti ikabidi aende tena kumpa penzi. Yaani wakimzingua tu, binti anaamini namna ya kumtuliza na kumliwaza ni kumfata geto aende akampe penzi. Kaenda akampa penzi. Mwamba anaendelea kufurahia mapenzi ya huyu binti, lakini hajui kuwa kuna vijana hapa wameshaunda ka kikundi, kimwaipopo fulani hivi kimepatikana hapa. So hiki kimwaipopo kinahitaki kimteke, alafu kikisha mteka mwamba atasema tu kuwa kwa nini anaingilia mapenzi ya watu. Binti asubuhi kulivyokucha, ikabidi amfuate huyu mwamba ambaye yeye alikuwa anaamini anamuoa binti, ili kuja kumtuliza na kumfanya astopishe ule mpango wake aloandaa kimwaipopo fulani hivi cha kutaka kumteka yule mpenzi wake. Akamwambia, natambua mchango wako na msaada wako mpaka hapa nilipofika. Natambua sapoti yako kwenye familia yetu. Umekuwa na sapoti kubwa sana, lakini nimekuja hapa kutaka kukuambia kitu kimoja. Ngoja nikwambie, hii nguvu unayoitumia usiitumie hii nguvu hivi, utaumiza watu.
Utaumiza watu na utajiumiza we mwenyewe, kwa sababu mi siwezi kuja kuwa wako. Mimi tayari nampenda yule mtu. The more unavyozidi kumpelekea mashambulizi, ndo namna unavyonifanya mimi nizidi kuwa naye karibu ili niendelee kumliwaza. Kwa ni bora uache tu, alafu unisahau, uachane tu na mimi, kwa sababu kuwa na mimi haitatokea. Nakupenda kama kakaangu na appreciate support yako, ulinisupport kama mwanakijiji mwenzako, kama mdogo wako. Asante sana kaka, nimepata mtu nayempenda, naomba uniache niwe na amani na mapenzi yangu. Hiki kimwepopo unachokiandaa kwa ajili ya kumteka ndugu yangu, bora uachane nacho, haitokusaidia kitu chochote. Binti akaondoka na akasema, endapo kama ukiendelea hautonipenda kwa sababu nitakuvunjia heshima zaidi. Binti kateleza akamwacha. Binti alivyoondoka akaja kumwambia mama. Mama anasema vipi, ulivyomwambia amekuelewa? Binti anasema ndiyo, amenielewa, kwa nini asinielewe? Nimemwambia ukweli na bila shaka atanielewa. Mama akasema sawa, kama amekuelewa sasa mimi nitapinga nini? Maana nimejitahidi kweli nimpambanie, lakini naona humpendi. Binti anasema ndiyo mama, nisikilize mimi na mwanaume nayempenda. Yule mtu ananipenda, tunapendana na yuko tayari kabisa kuja kutoa posa aje anioe. Mama akasema basi mwambie afanye ima, aje atoe posa akuoe. Sio mnadunuana dunuana huko, mwisho wa siku mnakuta mmekutia mimba tena, tuanza kwanza hey hey hapa kimbia kimbia, mtu mwenyewe sio wa kijiji hiki. Binti kumekucha asubuhi, anakuja geto kwa mpenzi wake, geto kwa mpenzi wake, mpenzi hayupo. Mpenzi kaenda wapi asijue. Mpenzi bwana, kile kikundi kimwepopo kilichoandaliwa kwa ajili ya kumteka kimeshamteka. Kilivyomteka kikampeleka huko mapolini, kikamfunga kamba. Mwamba akachezea vitasa sana, na anaambiwa kwa nini anaingilia mapenzi ya watu. Anajua namna gani watu wamewekeza hela kwenye mahusiano. Wana wakamsachi, alikuwa na simu wakakwala, alikuwa na hela wakakwala, alafu mwamba akabaki huko mafichoni akiwa amefungwa. Binti akawa mnyonge kweli, kwa sababu ilipita siku nzima ampati mwamba na simu yake akipiga simu ya mwamba haipatikani. Kumbe binti asijue tu watu wasiojulikana ndo wamefanya kazi yao. Kumekucha asubuhi, yule BFF wake na yule binti akaja nyumbani kwa mwamba, kwa sababu binti kuna namna kama anataka tu aitumie hii fursa ambayo mwenzake ameshindwa kuitumia, yeye aitumie. Mwenzake hataki kupendwa wakati mwanaume anampenda, basi ajilainishe yeye, huenda yeye akaichukua nafasi ya mwenzie. Kuingia ndani anakutana na simu, ndio ile simu ya mwamba ambayo jana wamempokonya kule. Anavyoiona, hey, hii simu kubwa iPhone macho mawili, kaitoa wapi? Binti akapoza simu akaondoka. Yuko njiani na ile simu alopoza, anakutana na BFF wake, anamuuliza unatoka wapi? Anajingatangata. BFF akaiona ile simu, akamwambia hii simu ni simu, wewe una simu mbili? Au amenipa bwanangu. Bwana gani? Hebu tuione simu. Binti kufosi aione simu, alivyoiona simu ni simu ya mpenzi wake. Toka jana anamtafuta mpenzi wake aonekane alipo na simu haipatikani, na simu ameshaiona ni ya yule teacher. Akamuuliza umeitoa wapi? Akasema bwana, nimeitoa kwa yule bahasha yako, twende huko huko. Wakaja huko, anambia hii simu umeitoa wapi? Namtafuta mpenzi wangu toka jana simuoni, alafu simu yake inasadikika ilikuwa ndani kwako, unahusika si ndio? Huyu jamaa anasema ndani kwangu nani amekwambia? Huyu ameitoa ndani kwako amesema. Huyu nao na huyu unaanza kunipalia makaa moto bwana, ndo kwanza nilikuwa naanza kummendea, taanza kuonekana mimi naye mwizi. Binti aliwapiga biti na akawaambia ikitokea hajampata mpenzi wake anaenda kuwashtaki kwa sababu ushahidi, simu inaonekana ni ushahidi. Alivyoondoka jamaa akasema kumbe hiki cheusi nacho kinajifanya kama kinanitaka, kumbe ni kijizi, si ndio? Wanaenda kukutana, wanaambiana ishakuwa noma huko mwanangu, binti kaipata simu anaweza akatuletea noma, tumfungue yule mtu. Wanakuja wanakuta mtu kaishajifungua kasepa, yani kafungua kamba, maana kujifungua ni kuzaa. Mwamba kajifungua kamba zile kasepa. Binti upo geto kwa mwamba, mwamba kafika. Binti anaitoa simu anasema mimi simu yako nilipata kwa ule bahasha yangu, alafu vipi ilikuwaje? Jamaa anasema aliniandalia kimoyopopo fulani hivi kikaniteka, alafu ndo kilikuwa kinanikanda. Huko salama, niko salama. Wana wakaona hapa tumeshazingua, muda wowote huenda tuna uwezo wa kukamatwa. Mchizi kabidi amfuate mwamba na ampige onyo, na mwambie iwe mwanzo na mwisho, isije kutokea tena ukaniletea mapepe, kwa sababu nitakachokifanya kwako sitokuacha salama. Kukakucha asubuhi, mwamba ikabidi aje kishika uchumba nyumbani kwao binti, kama vipi atangaze ndoa. Alivyofika tamaduni zao, wanaletewa matunda pale, sijui ni nini, naona tu nyanya chungu nyingi humu, utaratibu wote unaendelea. Wakati utaratibu ukiwa unaendelea, binti babake alishakufa, kuna mjomba wake ambaye anakaa kijiji cha pili ndo anatakiwa aje akate uchumba. Mjomba alivyofika akamtaja mwamba jina, oya wewe upo? Mchizi kayeyuka. Oya, alikuwa amekaa hapa kwenye kiti, mchizi kayeyuka. Watu wote wanashangaa, imekuwaje? Mbona kayeyuka? Hii Kila mtu akaogopa. Ina maana mwamba alikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mzimu, ilikuwa ni nini? Jamaa akasema huyu namjua, huyu jamaa ni ticha kweli, alikuwa mwalimu, lakini aliwahi kupata ajali ya kafa, na ni ajali iliyotokana na msongo wa mapenzi. Alipigwa tukio na mwanamke wake, so alivyopata ajali akawa amekufa. Na una sana unashangaa na kuja kumkuta, ukamwambia hebu ngoja. Kwa kumbe ulikuwa ni mzimu. Kwa kipindi chote binti alichokuwa anaspendi na mwamba, anawasiliana na mwamba, mzozo, mabifu, kelele kibao. Kumbe mwamba ni mzimu, alishakufa miezi 3 iliyopita huko, lakini mzimu bado unahangaika, unatafuta mapenzi ya kweli. Wewe kazi ipo. Ikabidi mjomba awasimulie. Binti alichoka, nimeshaliwa sana na mzimu hapa. Binti alikuwa analia muda wote. Muda si mrefu mzimu ukamtokea binti akiwa analia. Binti anasema kwa nini ulinifanyia hivi? Kwa nini ulikuja kuniharibia maisha yangu? Mzimu unasema sikukusudia wala sikutaka kuja kukuharibia maisha yako, lakini ukweli ni kwamba kwenye uhai wangu wote nilitamani kupata mtu mwenye mapenzi ya kweli. Nilitamani nipate mwanamke atakayenipenda. Kila mwanamke alokuja kwenye maisha yangu alikuja kupenda pesa, hawakunipenda mimi. Na mapenzi ndio alopelekea mpaka mimi nikapoteza maisha. Baada ya kufa nafsi yangu haikubali, kwa sababu nilitamani kupendwa. Nafsi yangu ikarudi kuja kutafuta penzi la kweli. Hakika kwako ndo nimekuja kulipata penzi la kweli. Umenipenda vile ambavyo binadamu hawakuweza kunipenda kipindi nikiwa binadamu mwenzao. Najuta kwa nini sikujuana na wewe mapema. Nimekuja kukujua kipindi nimekufa. Binti anasema bado nakuhitaji, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Haamini, anataka kumkumbatia mwamba kayeyuka. Binti alikuwa analia, hakuwa sawa. Taarifa zikaenea, mwamba uliokuwa unagombania naye mpenzi ni mzimu. Alishakufa miezi 3 iliyopita huko kijijini. Kaenda uchumba kayeyuka. Mwamba haelewi. Baba we. Mwamba alivyoyapata yale, ikabidi sasa ajipange, arudishe penzi upya, huenda penzi lake likakubalika, kwa sababu alikuwa anamnyang'anya mchumba ulikuwa ni mzimu tu. Sasa mzimu haupo tena, unadhani nini kitatokea? Binti akarudisha moyo nyuma, akakumbuka alomstiri, naye ikabidi akakumbuka alomfadhili, ikabidi naye amstiri. Fadhili mfadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Mwamba akapitia mauzi, lakini mwisho wa siku naye kaja kustiriwa na yule alomfadhili. Hapo vipi? Unaona tu demu mpya, unaanza kuhangaika naye, unaruka naye, kumbe jini Maimuna tu kaja kuzurura huku duniani, anatafuta jitu hata linyonye damu aondoke nalo.